Tunalaumu wenzetu. That many times when we are faced with the challenges in life, we are always in a hurry to apportion blames on others. We pray for the gift of perseverance. Kwamba tunapokumbana tuna changamoto sindu sasa titisi namwe katika no, yani nokhunyolekhana mushida fulani namwe shida fulani nekhunyola no oenja lijibu nokhanyola ta nora kumusango khuwasyo omurakho kumusango ta khusabe wele akhuwe likhalilikha. Na kwa sababu ya kuharakisha kuweka lawama kwa wenzetu, hiyo haraka ya kulaumu watu huwa inaharibu imani, inaweza kuharibu familia, inaweza haribu uhusiano mwema kati yako na jirani zako, inaweza kuharibu undugu, inaweza haribu jumuiya, inaweza haribia mwenzako kazi, hata wewe mwenyewe unaweza haribu kazi yako, inaweza kuleta ajali. Hiyo lawama hata inaweza kusababisha kifo. Ndio maana tunasema tuombe Mungu atujalie mioyo ya subra wakati tunapokumbana na yale ambayo hatuyaelewi wakati ule, at that particular time, let's be patient. Things will be clear with the time. Wala jirani uli, be patient, things will be clear with the time.
Be patient, things will be clear with time.
Wakhambola hata mulusungu mwene yawulilanga. Lundi hata nga oloma lusungu likena akhurekho kumusango. Khabachanga nende haraka khulauma babasiefwe ta. Nekhola khurio khwonaka lisubila, khunyala khwonaka hata ndoa che babasiefe, khunyala khwonaka jumuiya, khwonakila hata bana kamasomo, khwonaka bindu bikali kwa sababu tu tuko na haraka ya kutafuta jawabu katika shida fulani na hatuna jawabu, khurakho kumusango khubasiefe. Bolakho jirani uli, just imagine.
Just imagine.
Iwe wewe una jirani yako na jirani yako huyu anafanya kazi ya kuzima moto. Mluzungu balanga bati mtu wa kuzima moto. Alifanya extinguisher. Extinguisher kuchupa kweli. Mtu wa kuzima moto anaitwa nani? Na kwa lugha tu nyingine fire brigade. No? Mzima moto. Kwa ndio nyuma yale fire extinguisher. Yaani kuchupa kwene kurobe mzima moto, si ndio? Ne mulubukusu. Eh? Osimia kumuliro. Osimia kumuliro. Sasa uko na jirani osimia kumuliro na ana lori kubwa ya kuzima ya maji ya kuzima moto, kwa sababu kazi yake ni kuzima moto, na kwake si mbali na kwako. Kama iwe uko hapa, boma lako liko hapa, na yeye ako kama Kibabii High School hapo. Na ukikuwa mama uko unatengeneza sapa, unapoenda kwa jikoni, kumbe ulisahau taa, ile taa hatobe mulusungu mamweke muluswahili
Tobes.
Yeah, tobe na mulusungu nabo mulitobesi.
Tobes.
So unakale kataa mkoroboi na ulienda kutafuta sijui nini kule kwa bedroom na ukapata chenye ulikuwa unatafuta na ukatoka haraka kwenda kwa jikoni ukasahau hiyo taa chini ya kitanda. Matokeo huwa ni nini?
Moto.
Mai balulekhosa wekasi to balukho wake kone di wiki wasindikha mumechi chikorokoro munane koko kasama na mara binivu watoto wanapiga kelele, mama nyumba inaungua, baba nyumba inaungua, kukuja mbio wama muchikoni, hey, kumuliro kwatirire, nyumba imeanza kuungua, paa imeanza kuungua, na unachukua simu unapigia jirani yako, rafiki yako, tena rafiki yako wa kuzaliwa, na unapigia simu, Nasema wase runji rulio aliye ndio wase senjwile kheye wase iche usimie wase haraka haraka ndiko nicha wase nika na haraka nakuja. Ungoje 30 minutes hakuji, 20 minutes haikuji, nyumba iungue, paa ianguke, hakuji, mpaka hata ukuta ianguke hakuji. Kesho yake kama saa hii saa.